Kibuya Kamina Mwandagasi.
Za masiku, za masiku ndugu yangu Mwakilembe.
Ni nzuri sana ila sasa mmeamua muingie kutengeneza nyuklia wenyewe baada ya ushindi wa Donald Trump huko Ukraine. Uko wapi kwanza?
Nipo mwalimu, mimi nipo, lakini umesema tumeamua tufanyaje?
Mtengeneze makombora ya nyuklia wenyewe.
Sasa mwalimu, tutafanyaje? Sasa unaona kabisa hali jinsi ilivyo ngumu, inabidi hiyo hiyo. Sio mimi, ni Volodymyr Zelensky. Cha kwanza kabisa Mwakilembe, sio mimi ambaye nimeamua ni
Sababu nyuma ya ni nini?
Sababu ya yote haya ni ujio wa Trump. Unafahamu kabisa mwalimu, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024, unafahamu kabisa ya kwamba Trump ameshinda uchaguzi mkuu nchini Marekani kwa kura nyingi sana dhidi ya mwanamama anayefahamika kama Harris Kamala ambaye huyu kwa ujumla wake ni kwamba ana asili ya India na Afrika, ambapo naambiwa ya kwamba hata Joseph Biden mwenyewe hakumpigia kura Harris Kamala, na utakumbuka ya kwamba Harris Kamala amepigiwa kura nyingi na watu weusi. Sasa hii imekuwa pia ni tatizo kubwa sana, lakini Trump ameshinda baada ya kusaidiwa kwa nguvu kubwa sana na ndugu yake wa karibu ambaye ni Elon Musk kumsaidia sana. Kwa Trump ninavyozungumza ni kiongozi ambaye anaenda kuwa rais wa 47 tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025, rais ambaye anakuwa ameweka rekodi yake yeye kama yeye ya kuweza kuongoza Marekani kwa vipindi viwili tofauti. Ukiachana hayo, kikubwa zaidi ambacho watu wengi wanakuwa na wasiwasi, watu wengi hawaamini kama Donald Trump ameshinda, na wengine wameapa kuhama Marekani, wengine wameapa kukimbia Marekani, wengine wameapa kukimbilia wapi, lakini hakuna sehemu utakimbia. Ni kwamba huyo mtu ambaye ameingia Marekani sasa hivi Trump ni mtu hata uende ujifiche wapi, lakini mambo yake yatakukuta tu na utayasikia huko huko uliko. Sasa wengi wana hofu ya juu ya sera zake, kwa sababu kumbuka alituahidi ya kwamba atamaliza vita vya Mashariki ya Kati na pia na vita vya Mashariki mwa Ulaya. Kumbuka kauli aliyoizungumza ya kwamba ndani ya masaa 24 atampigia Putin, atampigia Trump, atampigia Putin, atampigia Zelensky, ataambia jamani, malizeni vita na vita vitaisha. Ndivyo alivyokuwa anazungumza kipindi hicho. Lakini vita Mwakilembe ni tofauti sana na kutafuna karanga. Vita ni tofauti sana kutafuna karanga. Vita vikianza mara nyingi kuvimaliza huwa ni vigumu. Ndio maana huwa tunasemaga kwamba sisi ya kwamba usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati wa vita, sababu hamna mtu ambaye atabaki salama. Hofu kubwa ni je, Trump ataweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine? Na kama atamaliza atavimalizaje hivyo vita? Sababu kumbuka ya kwamba pale vinavyozungumza ni kwamba tayari majimbo kwa mwaka huu peke yake, Mwakilembe, kwa kukumbusha tu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wafahamu tu ya kwamba kwa mwaka huu peke yake kuna miji karibia 7 imekwenda na maji. Miji ya Ukraine, ukanda wa Donbass, miji imeshakwenda na maji karibia miji 7 kwa mwaka huu peke yake. Na afahamu tu kwamba mji wa mwisho ambao tumeusikia hapa ulikuwa ni mji wa Gleda. Mji wa Gleda mji mkubwa sana umekwenda na maji. Mji wa pili hapo ulikuwa ni mji wa New York, mji mkubwa sana, mji umeenda na maji. Na mji pia mwingine wa hapo ulikuwa ni mji wa Klink, mji wa Klink umekwenda na maji. Mji mwingine ni mji wa Peterchek umeenda na maji. Mji mwingine ni mji wa Avdiivka, mji Ukraine hapo hapo. Kwa miji na vijiji vimekuwa vikienda na maji. Fahamu pia vile vile kwamba kipindi cha katikati hapa kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 Mwakilembe, utafahamu ya kwamba Urusi alikuwa amechafukwa vibaya mno. Alikuwa amechafukwa vibaya mno, anapiga Ukraine na makombora yale ile ballistic zile missiles, ballistic makombora masafa marefu, ambapo kombora moja tu thamani yake ni bilioni 20 mpaka bilioni 30. Kombora moja tu. Kwa kutumia zile ndege za MiG underscore 31, 24 na zingine. Kitu ambacho Ukraine asilimia 67 ile nchi imepigwa vibaya, haifai. Yaani ile nchi imepigwa, imepondwapondwa. Sasa Zelensky akasema kwamba kwa nini mimi msiniruhusu na mimi niweze kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu? Sababu mifumo ya ulinzi Ukraine ambayo inaweza kumwezesha yeye akaipiga Urusi kwa masafa marefu. Lengo la Zelensky ni anataka ahakikisha kwamba maumivu ambayo raia wa Ukraine wanayapitia, maumivu hayo hayo Urusi pia anatakiwa ayapitie. Kwa Zelensky amezuiliwa, anapewa misaada lakini kwa masharti. Tunajua misaada ya Marekani na masharti.
Wanakwambia wao wenyewe kwamba hakunaga cha bure katika hii dunia. Yaani kwa Marekani hakunaga cha bure, akikupa cha kwake utalipa tu kwa njia moja ama nyingine. Wanakwambia there is no free lunch under the sun. Hakunaga cha bure pale nchini Marekani. Sasa Zelensky anapewa misaada, lakini misaada hiyo ina masharti makubwa. Moja ya masharti magumu ya Zelensky ni ya Zelensky kuzuiliwa. Zelensky amezuiliwa kuishambulia Urusi kwa kutumia mifumo yake ya ulinzi aliyokuwa nayo. Kumbuka Ujerumani amempa Zelensky mfumo wa ulinzi wa Taurus. Kumbuka Uingereza amempa Zelensky mfumo wa ulinzi wa Storm Shadow kama sikosei. Kumbuka mfumo wa ulinzi ya Hamas, kuna mfumo wa ulinzi ya ATACMS, kuna mifumo ya ulinzi mbalimbali iko ndani ya Ukraine, lakini haruhusiwi kushambulia majimbo ama kushambulia ardhi ya Urusi. Kwa sababu gani? Wanaogopa. Wanaogopa kwamba tukishambulia hapa itakuwaje? Kumbuka Putin sio mtu ambaye ni mtu ambaye anaenda mdogo mdogo, lakini maumivu yeye ni mdogo mdogo, yeye utamuelewa tu. Yeye ni mdogo mdogo lakini utamuelewa taratibu sana. Kwa hiyo mwalimu, ni kwamba hatua hiyo imeifanya Ukraine iendelee kuhangaika, kupata shida, inashindwa kujitetea, inashindwa kujilinda, anapewa silaha za kutosha lakini masharti ni magumu. Yaani anasaidiwa kwa shida shida. Ikabidi Zelensky aende Umoja wa Ulaya na wazungu wao, bunge la Ulaya likakaa likakubali kumruhusu Zelensky aishambulie ardhi ya Urusi. Moja ya tukio kubwa ambalo limetushangaza mwaka huu ambalo hakuna mtu alikuwa anafahamu, hata pia KGB ama FSB wenyewe walikuwa hawafahamu sana, ni tarehe 6 mwezi wa 8 kama sikosei, pale ambapo Zelensky alivamia jimbo la Kursk. Jimbo la Kursk kule ambako mpaka hivi ninavyozungumza unaambiwa Urusi amepeleka wanajeshi karibia 50,000 katika mkoa wa Kursk, wanajeshi 50,000. Na Zelensky ili kujiokoa asije akapoteza mapema, akashambulia daraja lile la muda mto Sum, akaharibu ili Urusi asiweze kupenya kuingia upande huu na kuwashughulikia. Lakini bado kazi ni ngumu, na Urusi akatumia nguvu kubwa sana, mabomu ya tani 900, tani 1 kuwatawanya vikosi vya Zelensky ndani ya jimbo la Kursk, lakini bado hali ikawa ngumu. Mpaka hivi ninavyozungumza Mwakilembe, tuko siku ya 100 na tangu Zelensky avamie jimbo la Kursk, lakini bado amebanwa. Sasa shida kubwa ni nini? Ni kwamba amezuiliwa kutumia makombora masafa marefu kuishambulia Urusi. Kwa nini? Wanaogopa kwamba huenda Urusi akachafukwa ama akaghadhabika ama akapata hasira zaidi na kufanya makubwa zaidi. Wanamuogopa. Sasa hiyo hali Zelensky yeye haogopi. Kumbuka yeye ni Myahudi. Zelensky anataka aruhusiwe. Yaani wewe mpe silaha afu mwache aende. Yaani apewe silaha mwache aende huko mbele ya safari. Acha Urusi ipigwe. Lakini Mwakilembe, taarifa nikupe kwa uchache. Siku ya leo daraja la Crimea limebomolewa. Kuna video ipo hapo kwenye grupu, daraja la Crimea limebomolewa tena kwa mara ya tatu tangu vita vianze mwaka 2022, basi tarehe 24 mwezi wa pili kwa daraja limebomolewa hilo. Na usahau tu kwamba ndani ya wiki hii yote tangu tarehe 5 mpaka hivi ninavyozungumza, drones mbalimbali zimelenga shabaha maeneo mbalimbali ndani ya Urusi. Na tunafahamu pia haya ni majibu, ni kitendo cha Urusi kupiga Odessa. Odessa ilipigwa sana, Zelensky akachafukwa, lakini bado Zelensky anataka kwamba aruhusiwe kuipiga Urusi. Sasa amekuja na mbinu mpya mwalimu. Amekuja na mbinu mpya Zelensky, anasema ya kwamba kwa sababu ni Trump, kwa sababu lengo la Trump ni kwamba Trump anataka eti ili kumaliza vita amwache, yani mpeni, yani leo Trump mpeni ushindi Putin. Ndio anataka Trump. Sababu Putin, yani mpeni ushindi Putin, maana kwamba Putin apewe majimbo yake yote na Zelensky aondoe majeshi yake yote na asijiunge na NATO. Yani Zelensky abaki kama alivyo, kitu ambacho Umoja wa Ulaya wamesema hakiwezekani. Kama Marekani chini ya Trump atagoma kuisaidia Ukraine, basi Umoja wa Ulaya umejipanga vibaya mno kuisaidia Ukraine, wakiongozwa na kiongozi mmoja unamfahamu Lopolopo huyu mnamtaka Lopolopo, namzungumzia Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ndo amesema kwamba kama Marekani, na wameshakaa vikao tayari juzi hapa, kama Marekani itashindwa kuisaidia Ukraine, sisi tutaisaidia Ukraine, isipokuwa hatuwezi kukubali kuruhusu yale majimbo yaende upande wa Urusi, hatuwezi kukubali kumpa ushindi Urusi au ni Umoja wa Ulaya. Sasa taarifa ambazo kidogo Mwakilembe wengi hawajazifahamu ambazo zimetoka leo ni kwamba na Zelensky amesema kama Marekani itashindwa kumsaidia kwamba watamtoa. Maana sasa hatua ya Trump ni kufanya vile kama kwamba hamna kazi ambayo Zelensky amefanya, kama kafanya kazi bure, kwamba hamna kazi ambayo Umoja wa Ulaya umefanya kazi bure, kwamba yani Zelensky kwamba yani ni kama vile dharau fulani hivi. Sasa Zelensky na Umoja wa Ulaya wamegoma. Kwa hiyo mpango ni huu Mwakilembe.
Zelensky anakuja na yuko mbioni, sio yuko mbioni, maana ukisikia taarifa imetoka ujue tayari kitu kinafanyika. Zelensky anatengeneza mabomu ya nyuklia, mabomu ya nyuklia ambayo inasemekana kwamba kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5 taifa la Ukraine itakuwa linamiliki mabomu ya nyuklia. Sasa sijajua huko mbele itakuwaje. Urusi ana nyuklia, Zelensky ana nyuklia, Ulaya kuna nyuklia, sijui wao wanataka kula nyuklia, yaani sijui huko mbele itakuwaje mwalimu. Kwani ni chakula kile? Sasa Zelensky yeye na yeye mwenyewe pia ana mpango mkakati wa kutengeneza nyuklia. Na sio tu Zelensky, sio tu Ukraine Mwakilembe, ile nchi ya Australia, unasikia Australia kile kisiwa, kuna mpango unaitwa AUKUS, ni mpango wa Umoja wa Ulaya na Marekani kuweza kuisaidia Australia iweze kurutubisha na kutengeneza mabomu ya nyuklia vile vile. Yaani wazungu wanapenda sana nyuklia, sijajua shida ni nini. Na wakati huo huo mwalimu, Zelensky amesema anafanya hivyo ili kuweza kujilinda dhidi ya Urusi. Kama Marekani hataki kuisaidia Ukraine, basi Zelensky amesema kwamba wanakwenda kufanyaje? Kutengeneza mabomu ya nyuklia. Hiyo namba moja. Kumbuka vile vile Mwakilembe ya kwamba Zelensky amenyimwa kuishambulia Urusi kwa kutumia mabomu yale ya masafa marefu. Amenyimwa. Mifumo ya ulinzi anayo, mfumo wa ATACMS anao, mfumo wa HIMARS ni mfumo wa masafa mafupi anao Ukraine pale. Mfumo wa Taurus anao kutoka Ujerumani. Mfumo wa Storm Shadow anao kutoka Uingereza na mifumo mingine anayo. Lakini sasa hivi ninavyozungumza naye Mwakilembe ni kwamba amezuiliwa kutumia mifumo, kwamba Zelensky ana uwezo wa kuipiga Urusi kwa makombora masafa marefu, isipokuwa amezuiliwa asifanye hivyo. Sasa kwa nini amezuiliwa? Na kwa nini anazuiliwa mpaka sasa hivi wakati yeye anaangamia, anapigwa vibaya? Urusi yeye anapiga Ukraine kwa makombora masafa marefu, Zelensky haruhusiwi. Maana yake ni nini? Ndio kitu ambacho kinamuumiza kichwa Volodymyr Zelensky mpaka ameamua kuja na mpango wa kutengeneza mabomu ya nyuklia. Cha pili, ana mpango wa kutengeneza makombora ya masafa marefu kuanzia kilomita 1000 mpaka kilomita 2000. Mpango huo unaweza mpaka ifikapo mwakani mwezi wa 5, mpango huo utakuwa umeshakamilika wa kutengeneza makombora ya masafa marefu kilomita 500, 1000 mpaka 2000. Huyo ndo Volodymyr Zelensky, ya kwamba kama tu Marekani atasita kuisaidia Ukraine dhidi ya Urusi. So ukumbuka kwamba wanataka wampe ushindi Urusi, kitu ambacho Zelensky hataki na Umoja wa Ulaya hawataki. Ni dharau na ni kebei. Umoja wa Ulaya unasema hivi kwamba wao kama wao Umoja wa Ulaya katika nyakati hizi sasa hivi, katika nyakati hizi hawawezi kuruhusu nchi yote duniani iweze kuvamia nchi nyingine. Hicho kitu kinataka kikomeshwe. Yaani wamkomeshe Vladimir Putin ambao amewashinda. Putin amewashinda kwenye propaganda. Amewashinda kwenye upande wa vita nchini Ukraine. Amewashinda kwenye teknolojia ya vita. Amewashinda kwenye uchumi. Amewashinda katika kila kitu. Sasa wanasema kwamba hawawezi kukubali. Sasa huwezi kukubali wakati hali kwako ni mbaya. Kwa hiyo mwalimu, hicho ndicho ambacho kipo. Ndugu yako Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, kwamba yeye yuko mbioni kutengeneza mabomu makombora hayo ya masafa marefu kilomita 2000, 1000 mpaka 2000, na pia vile vile ametishia kutengeneza mabomu ya nyuklia kama tu Marekani itasita kuisaidia dhidi ya Urusi. Zelensky anaamini ya kwamba anaweza akaipiga Urusi, anaweza akomboa majimbo yake. Anaamini ya kwamba hayupo tayari kuachia majimbo yake yaende upande wa Urusi. Vladimir Putin anaamini ya kwamba yeye kama yeye hawezi kuachia yale majimbo hata iweje, hawezi kuachia yale majimbo. Yaani walie wakalegale chini, hawezi kuachia yale majimbo, na anamtaka Zelensky.